Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kikosi cha mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports Club baada ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Aigle Noir uliofanyika jana kule mkoani Kigoma, sasa umetimiza jumla ya mechi 15 zilizochezwa na klabu ya soka ya Simba bila kupoteza mchezo wowote. Katika kampeni hizi Simba Sports Club imetimiza mechi 15 za kimashindano pamoja na za kirafiki pamoja na zile za kitaifa na za kimataifa bila ya kupoteza mchezo wowote. Katika kampeni ambayo Simba Sports Club imeianza msimu huu, ilianza kwa michezo ya kimataifa ya kirafiki ama ile pre-season tour iliyofanyika kule South Africa, ambapo Simba Sports Club mchezo wake wa kwanza iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Orbvet Tivet ya pale nchini South Africa. Huo ndio ulikuwa mchezo wa kwanza wa Simba Sports Club katika ile pre-season tour, lakini baadaye iliweza kucheza mchezo mwingine na kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Platinum Stars ya pale nchini South Africa. Baada ya mchezo huo, Simba iliweza kusafiri kutoka katika jiji la Johannesburg na kuweza kuelekea katika mji mwingine ambapo hapo ilienda kukutana na Township Rollers ya pale Botswana na kuweza kudraw nayo sare ya bao 1-1 katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki katika ile pre-season tour ya Simba Sports Club. Lakini baadaye pia iliweza kucheza na Orlando Pirates ya pale nchini South Africa na kuweza kutoka sare ya bao 1-1. Hapo Simba Sports Club ikawa imemaliza ama imefunga ule ukurasa wa pre-season tour na kurejea jijini Dar es Salaam, ambapo hapo ilikuwa ikijiandaa kwa ile siku kubwa ya Simba Day iliyofanyika pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kunako tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu 2019. Katika siku hiyo ya Simba Day, Simba iliweza kuibuka na ushindi mnono wa jumla ya mabao 3-1 dhidi ya Power Dynamos inayotokea pale nchini Zambia. Kama utakumbuka mchezo huo, Meddie Kagere aliweza kupiga hat-trick pale uwanja wa Taifa, mchezo ulioanza saa 1 kamili za Afrika Mashariki, au sio? Baada ya mchezo huo klabu ya soka ya Simba iliweza kusafiri na kwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya UD Songo uliofanyika kule Msumbiji, ambapo Simba iliweza kutoka sare ya bao 0-0 katika mchezo wa First League ama ule mchezo wa raundi ya kwanza uliofanyika kule Msumbiji. Lakini baada ya hapo Simba ikaweza kurejea jijini Dar es Salaam na hapo ikaja kukutana na Azam FC katika ngao ya jamii ama ile ngao ya hisani iliyofanyika pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na Simba ikaweza kuibuka na ushindi mnono kabisa wa mabao 4-2. Kama utakumbuka mabao mawili ya Sharafeldin Shiboub pamoja na Francis Kahata na Clatous Chama waliweza kuipa ushindi Simba Sports Club na kuweza kunyanyua ngao ile ya jamii ambapo ilifanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo Simba ikawa na mchezo wa marudiano wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali, mchezo ambao pamoja na kuacha machungu na maumivu makubwa kwa wanasimba, lakini Simba haikufungwa, iliweza kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya UD Songo pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu ambapo ndio ulikuwa una maumivu sana, lakini Simba bado ili maintain ile record ya kutoweza kupoteza mchezo wote katika msimu huu wa mashindano. Hapa nauzungumzia msimu wa 2019 2020. Baada ya hapo sasa kampeni rasmi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikaweza kuanza pamoja na kupata mdhamini mpya ambaye ni Vodacom. Kwa hiyo ligi kuu msimu huu inaitwa VPL, yani Vodacom Premier League, ikaweza kuanza na Simba ilianza kampeni hiyo katika dimba la Uhuru Stadium pale jijini Dar es Salaam, ambapo iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya JKT Tanzania. Kama utakumbuka mabao ya Miraji Othman pamoja na Meddie Kagere ambaye alifunga mabao mawili katika mchezo huo ndio yaliyoweza kuwapa ushindi huo mnono Simba Sports Club ya pale jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo pia siku kadhaa zilizofuata Simba iliweza kuicheza na Mtibwa Sugar katika uwanja huo huo wa Uhuru Stadium pale jijini Dar es Salaam, na Simba iliweza kuibuka na ushindi huo wa mabao 2-1 na Meddie Kagere aliweza kufunga bao pamoja na Miraji Othman Sheva akiweza kufunga bao la ushindi katika mchezo huo. Baada ya kumalizika mchezo huo, Simba sasa ilitoka nje ya Dar es Salaam na kwenda kuisaka pointi tatu katika dimba la Kaitaba kule mkoani Kagera, ambapo Simba Sports Club sasa iliweza kuibuka na ushindi katika mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL kwa jumla ya ushindi wa mabao 3-0 mbele ya Kagera Sugar. Kama utakumbuka mchezo ule mabao ya Meddie Kagere ambao bao moja aliweza kufunga bao la kichwa na lingine aliweza kufunga bao la penalty, lakini Mohamed Hussein nahodha msaidizi na nahodha wa mchezo ule aliweza kufunga bao lingine na kuipa ushindi Simba Sports Club wa jumla ya mabao 3-0 katika mchezo ule ambao ulikuwa ni mtamu na wa kusisimua. Lakini baada ya hapo pia kanda ya Ziwa bado ilikuwa na mchezo mwingine katika mechi za Simba ambapo sasa ilisafiri kwenda kule mkoani Mara katika dimba la kumbukumbu ya Karume ambapo Simba iliweza kuibuka na ushindi sasa wa mabao 2-0 dhidi ya Biashara United ya pale mkoani Mara. Tukashuhudia Meddie Kagere akiweza kuandika bao lake lingine katika VPL, lakini pia Miraji Othman Sheva akiweza kuandika bao lake la tatu katika mchezo huo. Pia tulimshuhudia Ibrahim Ajib Migomba akiweza kuandika assist yake ya kwanza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club tangu ajiunge akitokea Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita. Hizo ndo mechi za mashindano ambazo zinatimia mechi 12 Simba Sports Club ikaweza kushinda kwa michezo hiyo ambayo na iliweza kutoka sare kwenye michezo hiyo, lakini VPL ikiwa imecheza jumla ya mechi 4 na kuweza kushinda mechi zote ambazo ni mechi dhidi ya JKT Tanzania, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar pamoja na Biashara United, wote waliweza kupokea vipigo vikali kabisa. Mechi za kirafiki sasa, Simba ikaanza mechi za kirafiki dhidi ya Bandari FC ikaweza kushinda bao 1-0, bao la Ibrahim Ajib Migomba. Pia ikaenda kucheza na Mashujaa ya kule mkoani Kigoma ikaweza kushinda jumla ya bao 1-0, bao la Sharafeldin Shiboub, lakini ikamaliza ile tour ya mechi za kirafiki kwa kuweza kudraw na Aigle Noir ya pale nchini Burundi kwa kutoka sare ya bao 0-0 katika uwanja wa pale mkoani Kigoma. Kwa hiyo hiyo ndio inakamilisha michezo 15 ya awali ya klabu ya soka ya Simba msimu huu bila kuweza kupoteza mchezo wowote kwenye michezo hiyo 15. Sijui wewe utakuwa na comment gani kutokana na rekodi hii ya mwalimu Patrick Aussems, lakini pia rekodi ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwenye michezo hii ya awali 15 bila kuweza kupoteza mchezo wowote. Niachie comment yako hapo. Je, unahisi klabu ya soka ya Simba itamaliza msimu bila kupoteza mchezo au tuendelee kusubiri? Ni mapema sana kujudge. Niachie comment hapo. Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azor Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.